Walinzi waliokuwa naibu rais Rigathi Gachagua walilazimika kufyatua risasi kadhaa hewani ili kuwafukuza wahuni waliokuwa wakijaribu kuvuruga ibada katika kanisa la PCEA Kasarani ambayo Gachagua na mwandani wake walikuwa wamehudhuria mchana wa leo. Baadhi ya waumini walijeruhiwa na hata kupoteza simu na vifaa vingine kwenye kizaazaa hicho kilichodumu kwa takriban dakika 30 hivi. Mwanahabari wetu David Muthoka sasa anaarifu.
Ndicho kizaazaa kilichozuka leo asubuhi katika kanisa la PCEA Kasarani. Vijana hawa waliokuwa takriban 100 na waliokuja kwa pikipiki, hata hivyo walikabiliwa vilivyo. Walinzi wa kibinafsi wa Gachagua wakiungana na baadhi ya waumini waliojawa na ghadhabu waliwafurusha vijana hao. Upande mwingine, waumini wa kike wengi waliokuwa wameandamana na watoto wao wachanga pamoja na wazazi wao wakongwe, nao waliingia kwenye maombi kuomba msaada wa kiusalama kutoka juu. Kizaazaa hicho kilipoisha, pikipiki kadhaa za wahuni zilikuwa zimeteketezwa. Upande mwingine, magari ya Gachagua yakiwemo ya ulinzi yalikuwa yamevunjwa vunjwa. Watu kadhaa walijeruhiwa na wengine mali yao kuporwa.
Mimi saa ile niliona mawe imeanza kutupwa, nikascamper for safety niangalie vile mambo inaendelea. Mimi kwa bahati nikapigwa na mawe hapa na nikatoa damu mingi sana na mpaka nimepatiwa first aid.
Cha kushangaza ni kuwa licha ya kisa hiki kufanyika mita chache tu kutoka kituo cha polisi cha Mwiki, hakuna polisi yeyote alijibu kilio cha waumini ambao maisha yao yalikuwa hatarini. Cha kushangaza zaidi pia ni kuwa wiki chache zilizopita, mamia ya polisi walizingira kanisa la Jesus Winner kilomita chache tu kutoka hapa walipohudhuria ibada wakuu serikalini, ila leo hakuna hata mmoja alijitokeza.
Nimeshangaa kuona hiyo kitendo, nikajiuliza kama nchi hapo ndio tumefika. Yaani watu wametafuta kazi ya kufanya wakakosa, wakapata ya kukuja kufuruga ibada hapa.
Gachagua na wandani wake aidha walilaani matukio katika kanisa hilo kupitia ujumbe huu waliomwelekezea Rais William Ruto.
Na sisi tukinyamaza kama vijana, si ati hatuwezi mobiliziana, but tunapatiana heshima kwa sababu kiongozi wetu alituambia yeye na umwagikaji wa damu yeye hataki, na hiyo ndio uongozi yenye tunataka hii Kenya. Lakini wasifikirie sisi ni waoga.
Ikiwa ulihusika wewe na Gavana Sakaja, nataka nitangaze katika jina la Yesu, uongozi wenu Mungu amesema mene mene tekeli.
Even now tukiwa provoked, I want to ask our people to be peaceful. Hii maneno tutasort out kwa debe. That is the right way ya kusort out hii maneno tuko nayo na huyu rais. Tutasort out kwa debe. Nyinyi mtulie, don't be provoked, don't revenge, don't fight back. Wacha tu atuchokore, wacha afanye vile anataka. But I want to ask our people to remain peaceful, to remain obedient to the rule of law, even when provoked, to contain themselves so that we don't burn our country.
Tangu alipotimuliwa ofisini, Gachagua sasa ameshambuliwa zaidi ya mara 5 ikiwemo Limuru, Nyandarua na Nyeri safari mbili. Sio mara ya kwanza au ya pili aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameshambuliwa tangu mwezi Oktoba mwaka jana wakati alipobanduliwa ofisini. Wito sasa umetolewa kwa serikali kuhakikisha usalama sio tu kwa viongozi bali pia Wakenya wote, haswa wakati huu taifa linapoanza kujiandaa kuelekea debeni. David Muthoka, NTV, kutoka eneo bunge la Kasarani, kaunti ya Nairobi.